Yaani tangu mwombaji ameleta ombi lake kwa mkono pale kwetu mpaka kibali kinatoka kulikuwa na hatua 33. Sasa muda ulikuwa unatumika mwingi sana, ingawa sheria inasema ndani ya siku 14, lakini wakati mwingine tulikuwa tunalazimika kwenda zaidi kwa sababu ilikuwa ni manual work. Kwa mfano, ilikuwa wanapoleta nyaraka zao tuziscan. Tukishaziscan tuanze kuzichambua. Kwa hiyo ukija ofisini kule ukiangalia tuna mafaili mengi sana, hata nafasi wakati mwingine inakuwa hakuna kwa sababu makaratasi ni mengi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na pia tulikuwa tunatumia gharama kubwa kweli kununua karatasi, wino, unaona. Alafu changamoto nyingine ilikuwa ni ucheleweshaji. Wadau wetu walikuwa wanalalamika kwamba maombi yanachukua muda mrefu. Watumishi wako wachache, maombi ni mengi, kwa hiyo unakuta wakati mwingine ushughulikiaji wake ulikuwa unachukua muda mrefu. Lakini tulivyokuja kwenye mfumo huu wa kielektroniki, sasa hivi tunaweza kuchakata maombi ya vibali vya kazi kama ombi limekamilika kabisa, ndani ya siku moja mtu anapata kibali chake cha kazi. Lakini tukizidi sana inaweza kufika siku 7. Lakini kila kitu kikiwa vizuri kabisa ndani ya siku moja, unaleta ombi asubuhi leo, tena ni masaa tu unapata kibali chako cha kazi. Sasa changamoto nyingine kwa mfumo huu mpya sasa ni kutoka sasa kwa wadau wetu. Kuna baadhi ya wadau bado hawajauelewa vizuri, na ndio maana tumekuja hapa kuweza kuwaelewesha vizuri mfumo unavyofanya kazi. Na kuna wadau wengine hawazingatii kuwasilisha nyaraka muhimu zinazotakiwa. Unakuta mtu analeta nyaraka nusu nusu. Kwa hiyo maombi yanapokuja kwetu inabidi tuyarudishe tena waweze kukamilisha vizuri. Kwa hiyo unakuta muda unakwenda. Lakini vinginevyo mfumo uko vizuri, tunaendelea nao vizuri.
Mfumo huu wa kuomba maombi ya kazi kwenye mtandao kwa kweli umekuwa na tija, kwa sababu unaokoa muda ukitofautisha na mfumo wa zamani, kwa sababu zamani ilikuwa ukishafanya maombi unatakiwa yapeleke Dodoma, lakini pia ulikuwa ni cost sana, kwa sababu safari kutoka hapa kwenda Dodoma, process nzima ya kufanya maandalizi mpaka kupeleka mpaka maombi yatoke. Kwa hiyo kwa sababu tumepewa huu mfumo mpya wa online unatusaidia sana, unapunguza kosti, lakini pia unarahisisha hata movements zile. Yeah, kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli umetusaidia na unaendelea kutusaidia. Lakini kitu kingine ni kwamba unaokoa muda pia.
Sisi ni wadau wa vibali vya kazi na vibali vya umakazi kutoka makampuni mengi tunayosimamia ikipitia kampuni ya Reco Engineering na Multicable Limited. Mfumo wa manual ulikuwa na changamoto nyingi, ulikuwa na consume muda, ulikuwa na consume gharama kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kutoka Dodoma kurejea Dar es Salaam. Lakini mfumo huu wa kielektronic umeokoa muda sana na umerahisisha sana kazi, kwa sababu document ikitakiwa unaiweka within a minute inakuwa imewafikia na unaendelea kupata huduma.